Juu ya dini ya Kiislamu, basi chombo kikubwa kwa wilaya ni hawa ambao mnaowaona mbele. Ndiyo maana yake. Sisi kama BAKWATA, bahati nzuri tumekuwa na mabaraza haya kuanzia ngazi za chini. Tuna baraza la mashehe kata, tuna baraza la mashehe wilaya, tuna baraza la mashehe mkoa, alafu kule taifa tuna baraza la ulama. Wenzetu wako katika level ya juu kule, wao wana baraza la maaskofu. Baraza la maaskofu ni chombo kikubwa katika kanisa Katoliki, ambapo wakisema jambo basi jambo hilo linakuwa linaheshimika na lina kima katika jamii, liko kule juu. Lakini sisi tumeshuka hadi chini, kuanzia kata kwa maana ya baraza la mashehe, wilaya, mkoa, na hatimaye tuna baraza la ulama ambacho ndio chombo kikubwa kabisa kitaifa chini ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Sasa nikupongeze Mheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Kinondoni na baraza lako la mashehe, kwa sababu hapo nyuma baraza katika wilaya ya Kinondoni lilikuwa haliko sawasawa. Baraza wilaya ya Kinondoni lilikuwa sawasawa na shekhe wake alikuwa anaonekana hatoshi. Shekhe Muhenga alikuwa anaonekana hatoshi. Tulipojipanga nikampa wasaidizi hawa, sasa tumeona matokeo ya wilaya ya Kinondoni kwamba wanaweza. Sallu ala nabi. BAKWATA Kinondoni sasa iko hai na anaweza. Shekhe wa kata yuko wapi? Cha mwenyewe wanafanya vizuri katika wilaya ya Kinondoni. Kwa mimi nawashukuru sana, baraza shekhe, basi mnaweza kuketi. Shekhe wa wilaya unaweza kubaki hapa. Hebu mashekhe wa wilaya simameni hapa. Na hawa ndiyo mashekhe wa wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, wote wako hapa. Nataka kuwaambia leo kwa hichi alichokifanya shekhe wa wilaya ya Kinondoni, kuanzia leo huyu ni kaka yenu, ndiye mkubwa wenu, mkubwa wa umri. Lakini sasa mkiwa na kaumoja kenu kale cha mashekhe, basi kaka yenu ni Shekhe Muhenga. Lazima mje mtake ushauri kwake, mnafanya nini juu ya mambo yenu kama wilaya. Na bahati nzuri ni vijana wazuri, mahensam, mnapendeza. Sallu ala nabi. Basi kaeni chini bwana. Tuna mashekhe vijana. Ukitaka karate wanajua karate hao, wanapiga ngumi vizuri, vyovyote utakavyokuja wanaweza. Hata kuvunja nazi pia wanajua. Wako vizuri, mashehe zangu wako vizuri. Kwa mimi nawapongeza, lakini wapongeze watendaji wa Kinondoni. Mwenyekiti yuko wapi? Na katibu Mwenda Male, hebu simameni hapa. Nafanya hivi makusudi kwa sababu leo Kinondoni ndiye katibu wao. Mwenda yuko wapi? Mwenyekiti wa halmashauri Momba, mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa mzee, Momba. Huyu ni mtoto wa mzee Momba, Alhaji Momba ni katika wazee wetu ndani ya baraza wa waritha Suleimanu Daud. Amevaa viatu vya mzee Momba, kwa hiyo amefanya kazi nzuri na leo baraza linaonekana ndani ya wilaya. Kwa hiyo nawashukuruni sana, tunaweza kuketi. Waislamu, mimi niseme machache baada ya kuutambulisha uongozi wangu na kuupongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya katika wilaya yetu ya Kinondoni, lakini pia niwapongeze kina mama wa JUAKITA chini ya mwenyekiti wao Bi Mariam Mtambo. Niseme wazi leo, Katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, JUWAKITA Kinondoni iko vizuri kuliko wilaya zote. JUWAKITA Kinondoni wako vizuri. Sheikh Hadrami, Sheikh Kidebe, Sheikh Zailai, Sheikh Mwenye Pingu. JUWAKITA ya Kinondoni iko vizuri, mwenyekiti wake anafanya kazi nzuri. Tunataka tuone jumuiya za kina mama pia katika wilaya zenu zinafanya kazi vizuri. Hakuna dunia inayokwenda bila ya mwanamke. Hakuna dunia inayokwenda bila ya mwanamke. Kwa hiyo dini yetu hii bila ya wanawake haitakwenda. Kwa hiyo ni lazima wanawake tuwape nafasi zao, wana nafasi kubwa sana katika Uislamu, katika mambo mengi sana. Lakini niwashukuruni Waislamu wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla, niwashukuruni kwa kuendelea kutii na kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Hivi karibuni tumepokea maelekezo. Hivi sasa tumekuwa na haya maradhi ambukizi, yaitwe mahama yatakavyoitwa kwa jina lolote, iwe corona, iwe Corolla, iwe V8, iwe Benzi, mahama yatakavyoitwa hayo maradhi, lakini yatakuwa ni maradhi mabaya ambayo huambukiza na yanaua. Maelekezo ni kwamba tuendelee katika utaratibu wetu ule wa mwanzo wa kuchukua tahadhari. Watu wavae barakoa. Serikali haijakataza mtu kuvaa barakoa ili ajilinde na maradhi ya ambukizi. Serikali yetu inahimiza watu kunawa mikono. Serikali yetu inahimiza usafi. Na sisi kama viongozi wa dini na hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ni vizuri tukachukua tahadhari. Khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari. Hata Mheshimiwa Rais leo amesema kwamba chukue tahadhari, lakini pamoja na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aweze kutuondolea maradhi ya kila aina, maradhi yote mabaya. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha dua maalum, Allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljununi waljudhami wa min sayyi'il asqam. Wa min sayyi'il asqam, hapa yanaingia maradhi yote, kila aina ya maradhi unayoyajua na usiyoyajua. Ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kunuti katika misikiti yetu. Si kila sala ya Ijumaa tu, bali katika zote khamsu salawatin, katika swala tano zote tuhakikishe kwamba tunafanya kunuti kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mabalaa mbalimbali, atuondolee maradhi haya na atuondolee na maradhi mengine mbalimbali tunayoyajua na tusiyoyajua. Dunia imetaharuki juu ya korona. Mwaka jana dunia ilifadhaika na bado inaendelea kufadhaika, lakini shukran corona, thank you corona. Watu angalau wamerudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu tulimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tunafanya istighfar, tunamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, tuna hofu kwa sababu ya maradhi. Thank you corona, shukran corona. Watu wameacha maasi bil corona, kwa sababu ya corona. Waache maasi na dhambi kwa sababu ya kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yanayotufika haya, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Matatizo yote yanayowafika wanadamu ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono yenu, na Mwenyezi Mungu anasamehe mengi. Mwenyezi Mungu anasamehe mengi. Lau sikusamehe mengi, maana yake ni kwamba wanadamu tungetafuta hata tone la maji, hata mvua tusingeiona, baraka ingeondoka fil ardhi wa fi samaa.
Tusingekuwa na baraka mbinguni na ardhini lau Mwenyezi Mungu asingetusamehe. Anasamehe mengi, lakini ni lazima turudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu wa la'allahum yarji'un. Bara na baharini kumeharibika, fasadi imekuwa kubwa, ni kwa sababu ya yale yaliyochumwa na mikono ya watu. Mungu anafanya hivyo ili awaonjeshe kwa baadhi ya yale walioyatenda. Sisi wanadamu tunatenda dhambi nyingi sana, tunatenda maasi mengi sana. Unaweza kujiuliza, mbona maradhi yenyewe sasa yanamfika mwema pia, hata mtoto, hata asiye na hatia, asiye na kosa, asiye na dhambi? Ndio sunnat Allah. Hiyo ndiyo desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akileta adhabu yake inayotokana na matendo machafu ya wanadamu na maasi, basi adhabu hiyo itawafika wema na wabaya pia. Hiyo ndiyo desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ya Mwenyezi Mungu ikija haiwafiki wale waliodhulumu tu nafsi zao peke yao, hapana, bal yaummu ala aljamii, adhabu hiyo ya Mwenyezi Mungu itawaenea watu wote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akileta balaa lolote, akileta mitihani yoyote kwa mwanadamu kwa sababu ya kukithirisha maasi wanadamu, basi Mwenyezi Mungu maasi hayo, adhabu hiyo itawafika waliokuwemo katika maasi na wasiokuwemo. Hiyo ndio desturi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda maasi, turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bil istighfari wa tauba, kwa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia. Tutubie dhambi zetu, milango ya tauba iko wazi, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatusamehe, atatuondolea mabalaa, atatuondolea kila aina ya maradhi mabaya. Leo wanadamu tumechupa mipaka, tunatenda dhambi kubwa na ndogo. Hizi ndogo angalau Mwenyezi Mungu anaweza kuzisamehe. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mkijiepusha na yale makubwa tuliyowakataza, basi tutawafutieni yale madhambi yenu madogo madogo. Sayiatikum kwa maana ya saghairi dhunub, yale madhambi yenu madogo madogo tutawasamehe. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, ikiwa mtajiepusha na makubwa mliyokatazwa. Kwa hiyo yako madhambi makubwa, kama tutajiepusha nayo, Mungu yale madogo madogo atatusamehe yako madogo. Inna min adh-dhunubi kabair wa saghair, katika madhambi kuna makubwa na kuna madogo. Kwa hiyo haya makubwa haya tujiepushe nayo. Watu wanakufuru, wanatenda maasi, na sisi ni lazima tuseme. Mashekhe, mna wajibu mkubwa wa kusema. Tusiposema, nyinyi mnajua Mayahudi wale walilaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu tu waliyanyamazia ambayo waliokuwa wakiyafanya baadhi yao, kwa sababu baadhi yao waliyanyamazia yale machafu ambayo wengine walikuwa wakiyafanya, Mwenyezi Mungu akawalaani wote. Sasa na sisi tukiyanyamazia machafu na maovu, matokeo yake yakija maradhi, likija balaa, litawapata waliokuwemo na wasiokuwemo. Kwa hiyo tujitahidi sana viongozi wa dini kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwakataza watu tuache machafu na turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dini inayoruhusu machafu na maovu. Dini zote zinaamrisha mema na kufanya kheri na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nimeona niseme hilo, na Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kwamba nimefikisha. Allahumma fashhad annani qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia hili nimewafikishia waja wako hawa kwamba tuache machafu turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea mabalaa yote haya ambayo yanaikabili nchi yetu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kudumisha amani ya nchi yetu, awasimamie viongozi wetu na kadhalika, sote aweze kuturahamu na nchi yetu iendelee kubaki kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa nimwombe Sheikh Hamid bin Mas'ud Jongo ili aweze kutupa salamu za Mheshimiwa Mufti ambaye amepata udhuru wa kutohudhuria leo katika hafla hii.